بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran lilimam al-Ajurri rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Tulifikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: يكره المزاح خوفا من اللعب، فإن مزح قال حقا، باسط الوجه طيب الكلام، لا يمدح نفسه بما فيه فكيف بما ليس فيه. قوله يكره المزاح خوفا من اللعب، قال الشيخ: فيكره كثرة المزاح خوفا من أن ينقله الاستغراق فيه إلى أن تتحول حياته إلى لعب لا جد فيها. Achukia wingi wa mizaha katika tabia za hamil al-Quran. Atakikana awe ni mwenye kuchukia wingi wa mizaha kwa kuogopea kuwa ule mzaha ukiwa mwingi kupita mipaka, mwisho waweza kuathiri maisha yake, maisha yake yakabadilika, ikawa ni mtu wa mchezo. Na watu kama hawa wapo katika mujtamaa. Kuna watu kwa wingi wa mzaha mpaka katika maisha yake pia ana mchezo mwingi, mambo ambayo atakikana awe serious, asifanye mchezo. Pia ukamwona hana jid, hayuko serious na yale mambo ambayo ni muhimu, atakikana ayashughulikie na kuyachukulia na kuyatilia maanani, yeye ayafanya ni ya mchezo kwa sababu ya wingi wa dhihaka, wingi wa mzaha kupita mipaka. Na hapa halijakatazwa jambo la kufanya mzaha ya haki, ndio akasema fa in mazaha qala haqqan. Kwa haikukatazwa moja kwa moja kuwa haifai kufanya mzaha daima, wewe uso wako umeupinda, umeukunja, ucheki. La, sio malengo yake Imam al-Ajurri. Lakini hata ule mzaha wake akiufanya uwe ni mzaha wa haki. ولهذا لما قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إنك تداعبنا أي تمازحنا، يا رسول الله wewe pia watufanyia dhihaka wakati mwingine watufanyia mazah. Qala inni la aqulu illa haqqan, lakini mimi sisemi isipokuwa maneno ya haki na kweli. Hata zile dhihaka pia anazozifanya ni dhihaka za haki na kweli. Qala basit alwajhi tayyib alkalam. Qala الشيخ ay yalqa ikhwanahu biwajhin talqin munbasit, anapokutana ndugu zake akutana na ndugu zake kwa uso wa tabasamu, uso wa bashasha, atabasamu na ndugu zake. La wajha muqattibin abisin au munqabidin, sio uso wa mtu muqattibin ay abis, daima amekunja sura, amejikunja hivi, hataki kuzungumza na watu, hacheki na watu. Na hawa pia wako baadhi ya watu maisha yao ukiwaona daima yeye Hana uso wa bashasha, hatabasamu na ndugu zake. Daima yeye sura yake ukimwona ni kama ameudhiwa, lakini ndio alivyo, aishi hivyo. Makosa yatakana ukikutana ndugu zako ukutane na uso wa kutabasamu. Alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukakuta mmoja katika masahaba akisema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa mubtasiman, sijamuona Mtume sallam isipokuwa alikuwa akitabasamu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii tabia atakana awe nayo Muislamu anapokutana ndugu zake kwa uso wa tabasamu, aonyesha furaha kwa kukutana ndugu zake. Qala la wajha muqattibin abisin au munqabidin wala yatakallamu illa bilkalami alhasan at-tayyib. Kadhalika akizungumza hazungumzi isipokuwa kwa maneno mazuri, maneno ambayo hayamuudhi ndugu yake, maneno ya kheri. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, albirru shay'un hayyinun, wema ni kitu sahali sana wala si kigumu. Wajhun taliqun, uwe na uso wa bashasha, wa kalamun layyin, na maneno laini. Na wallahi anayekuwa na tabia hii na uso wa bashasha na maneno laini, mambo yake yote ya wasahali. Na wewe jaribu. Wakati mwingine waweza kwenda mahali haswa katika maofisi ya kiserikali ama nini, basi ukapata mtu kwa sababu kapewa cheo fulani, na kwambia cheo hata cha kulinda mlango, ni mlinzi amewekwa pale mlangoni, lakini si ana cheo pale, atakawaonyeshe watu kuwa na mimi pia nipo. Sasa ukaenda pale ukajifanya wewe sura yako ikunja na yule sura yake ikunja, hupati mambo yako. Ukajifanya wewe pia mkali. Lakini ukaenda pale ukatabasamu mpaka mwenyewe ajiona mjinga, sasa mimi natumia ukali wa kazi gani? Huyu mtu mwenyewe amekuja na maneno mazuri, atabasamu, azungumza na watu vizuri. Wallahi waweza kuja katika sehemu mtu ana hasira, lakini kwa maneno yako laini na uso wako wa tabasamu, yale mambo yote yale ukayayusha, akabakia azungumza mtu na wewe vizuri. Pia ni binadamu, ana umbo iko hivyo, anayezungumza naye vizuri atamchukulia vizuri, na hata akiwa mkorofi kiasi gani yule mtu, kuna kiasi fulani atalainika, kwa kuwa ile njia unayoitumia ni njia ambayo haujamkosea mtu. Kwa hivyo ukizungumza na ndugu zako, zungumza na ulaini, kwa maneno mazuri, na ukikutana wao tabasamu. Hii ndiyo sifa ya hamilul Quran. Hivi ndivyo wanavyotakikana awe, kinyume na baadhi ya watu walivyo. Qala la yamdahu nafsahu bima fihi, hajisifu nafsi yake kwa mambo ambayo anayo. Fakaifa bima laysa fihi, vipi yale ambayo hanayo. Kuna wengine wajisifu kwa mambo ambayo hawana kamwe. Sasa hamilul Quran hajisifu kwa kile ambacho anacho, wachilia mbali kile ambacho hana. Qala Sheikh, wa hadhihi min sifati hamil al-Quran al-aliyyah ar-rafi'a, katika sifa za hamil al-Quran tukufu kubwa za juu kabisa, annahu la yamdahu nafsahu bima fihi, kuwa hajisifu nafsi yake kwa kitu ambacho anacho, hajisifu. Fadlan an an yamdaha nafsahu bima laysa fihi, wachilia mbali kujisifu nafsi yake kwa kile ambacho hana. Sababu hawa pia wako, mtu aweza kujisifu na jambo ambalo hanalo, lakini akajisifu nalo, haswa akipata mtu ambaye hamjui, basi pale aweza kujisifu. Na hili liko kwa watu wa kidunia, halitakani liwe kwa mtu ni hamilul Quran, sababu watu wa kidunia ndio wapenda kujinasibishia mambo bosi yake ili kujifakhirisha mbele ya wenzake. Lakini hamilul Quran ni mtu mutawadhi, pengine lile jambo aweza kuwa analo zuri, lakini pia asijisifu nalo kabisa. So kujisifu sifu na kujipiga kifua na kujiona hakuna kama yeye, Yote isi katika tabia hamil alquran. قال أنه لا يمدح نفسه بما فيه فضلا عن يمدح نفسه بما ليس فيه. قال رحمه الله: يحذر من نفسه أن تغلبه على ما تهوى مما يسخط مولاه، أي أنه في جهاد مع نفسه، daima yuko katika jihad na nafsi yake. Fa inna an-nafsa ammaratun bisu, nafsi bwana yaamrisha maovu. Wa huwa ala khawfin min an taghlibahu nafsuhu ala amrin tahwahu wa huwa yuskhitu Allah jalla wa ala. Kwa aogopa isije nafsi yake ikamghilibu ikamshinda katika jambo ambalo ile nafsi ya tamani, na huku jambo lile lamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa aiogopa sana nafsi yake, daima yuko katika jihadun nafsi, apigana na nafsi yake kwa ajili ya kuileta katika istiqama, katika njia iliyonyooka, na aiogopa nafsi yake isije ikampeleka pale patakapomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala la yaghtabu ahadan, hamsengenyi mtu yoyote, hamzungumzi mtu yoyote kwa ubaya. Alghibatu hiya dhikruka akhaka bima yakrahu, na ghiba ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo achukia yeye kutajwa nalo, pamoja na kuwa analo, kama fassaraha an-nabii sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Kwa sema lakini ili analo ni kweli analo, hilo alilonalo ndio Mtume sallallahu alikataza yeye kumsema nalo. Ikiwa hanalo sasa umemzulia, na hii dhambi yake ni kubwa zaidi, itakuwa ni buhtan. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa araaita in kana fi akhi ma aqulu qala in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa analo kweli lile unalomzungumzia basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu, na ikiwa hana hilo unalolisema basi umemzulia jambo ambalo hanalo, na hili kosa ni kubwa zaidi la kumzulia mtu jambo ambalo hanalo. Kwa hiyo la yaghtabu ahadan wala yahqiru ahadan, wala hamdharau mtu yoyote. Qala Sheikh al-Muslim falmuslimu akhu al-muslim la yahqiruhu, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenzake, hamdharau ndugu yake Muislamu. Wala yuamilu ikhwanahu almuslimina bilizdirai walintiqas, na Muislamu haamiliani na ndugu zake Waislamu kwa kuwadharau na kuwaona wao wana mapungufu, yeye ndiye aliyekamilika, akaanza kuwadharau watu. Wala yasubu ahadan, wala hamtukani mtu yoyote matusi, akamwingilia mtu babake, akamwingilia mtu mamake, akamtukana katika ardhi yake, la. Wala yashmatu bimusibatin. Ashamatatu fi almusiba an yadkhula liqalbihi alfarahu wassururu bilmusibati allati hasalat li akhihi. Shamata ni kule mtu kufurahia msiba wa ndugu yake, bali ukamwona yuwazungumza, sasa umuona wampatikana bana, furahi kweli, kwa sababu ndugu yake ameingia katika matatizo, afurahi. Na mara nyingi huwa baina aqran, kuna jambo fulani washindania, na hasa ikiwa mtu yuataka dunia, aona huyu ndiye akiondoka huyu kile cheo fulani nitakipata. Kwa akimwona amepatwa na majanga yoyote afurahi sana, mwana patikana jamaa, tena aweza kuzungumza kwa watu wakafurahia jambo kama hili. Makosa ni jambo baya. Fahuwa la yashmatu bilmusiba, sahibu alquran hamilu alquran hamfanyii shamata, yani hafurahii msiba wa ndugu yake. Bal idha usiba ahadu ikhwani bimusibatin daa Allah lahu, bali ndugu yake akipatwa na msiba na majanga amuombea Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee ule msiba uliompata, amuondolee yale majanga aliyompata. Wasaalahu an yufarrija hammahu wa an yunaffisa karbahu, na humuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe atampa faraja yule ndugu yake kutokamana na ile dhiki aliyokuwa nayo, Na lile janga lilompata Allah subhanahu wa ta'ala ampe njia, amfanyie wepesi, amuombee dua ndugu yake. Qala wala yabghi ala ahadin, ay fala yadhlimu an-nasa wala ya'tadi alayhim, hamdhulumu mtu yoyote wala hamfanyii uadui mtu yoyote, hamdhulumu mtu. Hii ni katika sifa nzuri anazotakikana awe nazo hamilul Quran. Wala yahsuduhu, wala hamhusudu yoyote. Alhasadu tamanni zawala an-ni'mati 'anil ghayr. Hasad ni mtu kutamani ile neema ambayo ndugu yake anayo Allah amuondolee. Hasad ni kutamani mwenzako aikose ile neema aliyokuwa nayo. ولهذا يسمى الحاسد عدو نعمة الله على عباده. Na kwa sababu hiyo hasid akaitwa ni adui wa neema za Allah kwa waja wake. Bimaana hapendi kuona neema za Allah kwa ndugu zake, kwa waja wa Allah. Na hawa leo wamekuwa wengi. Mwajua kwa nini? Kwa sababu wengi katika watu leo nyoyo zao zimefungamana na dunia, na siku zote ikiwa moyo wako umefungamana na dunia, lazima utafanya uhasidi, utafanya uadui, utafanya dhulma, kila aina tabia na maradhi ya moyo utakuwa nayo. Lakini kwa yule ambaye akhira ndiyo hamu yake, anapomwona ndugu yake amefungukiwa katika neema ya dini au neema ya dunia, amuombea baraka ndugu yake. Nasallallahu yubarika lahu, Allahumma barik, masha Allah, nasallallahu yubarika lak wa yazidaka min fadli. Akawa amuombea ndugu yake baraka na Allah amuongezee katika fadhila zake. Lakini na yeye wataka ndio ile ampataje yule, inkuwaje, kwani amfanya nini yule, kwani yule ana nini zaidi kuliko mimi? Hapo anza kumhusudu sasa. Ndio pale wasikia ile lugha rizqil kilab fil baramil. Ushasikia msemo? Akwambia riziki ya mbwa iko kwenye mapipa. Yani hata huyu pia ampata kweli, riziki ya mbwa apatikana kwenye mapipa. Yani amfananisha yule ndugu yake ni kama mbwa akaenda pipani akapata riziki pia yeye. Yani hata watu ambao ovyo ovyo pia na wao wapata, lakini yani kama huyu hastahili, ilikuwa yeye ndo astahili zaidi. Hizi lugha za uhasidi utazisikia leo zimeenea sana, na kuna watu mpaka macho yao ukiwatizama, yule hasidi yule, yani ndugu yake tu akimuona akapita na gari vizuri, lile jicho lake tu wajuazi huyu jamaa kaumia. Kumbe mwenzake bwana akapewa hapa kigari si lake. Basi akaanza do, ampata yule, juzi tu tulikuwa naye. Mwenzake maskini kapaki lile gari, karegesha ufunguo wenyewe, huyu akaenda zake, ana baskili yake labda kipikipiki chake maskini, basi ndo majaliwa yake ankinai, alhamdulillah. Lakini we kwa nini anayo yule, kwa nini sina mimi? Wako watu wako namna hiyo, na yasikitisha hili jambo likipatikana kwa mtu ajinasibisha na Quran, hamilul Quran. Do, hiyo ndiyo balaa. Na ndio maana leo mmoja kuta mtu hamilul Quran, lakini kwa kile kijicho chake cha pembe pembe mpaka ankuwa dereva wa tuktuk. Kwa nini? Kamuona fulani, kumbe apata pesa na mimi pia nitakuwa dereva wa tuktuk. Na mwache yule riziki yake. Wewe hamilul Quran, shughulika na mambo mengine. Kwani kuna watoto wangapi leo wamehifadhi Quran ni madereva ile itwa nini ile? Mwajua itwaje hii pikipiki hizi? Delivery. Delivery. Mwanafunzi amehifadhi Quran, mtu wa delivery. Hii ni kazi ya halali, hakuna anayepinga ni kazi ya halali, lakini ina wenyewe waache wafanye. Wewe talib ilm, hamilul Quran, jishughulishe na mambo yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapoteza muda wako. Lakini tizama ni wangapi, mimi najua hapa wanafunzi wangapi wamekimbia kwa sababu ya delivery. Basi wapata nini? Kamuona mwenzake amaliza skuli maskini, amefeli, kapata every day eat eggs, E E E E. Basi babake akamwambia, mwanangu wewe una kazi gani ya kufanya? Tukua ili pikipiki bwana, katarazak, nenda katafute riziki. Basi maskini yule ndugu yake katafuta riziki kwa sababu hana la kufanya, Hakusoma, amefeli. Yeye huyu amehifadhi Qur'ani pengine, kwa nini ule wapata ngapi? 200 kwa siku. Mimi pia nitapata. Basi katafuta na jipikipiki lake. Nini? Kunani? Ustadhi, ustadhi aitwa. Wakajiingiza katika mambo ambayo si yao. Watu wamekuwa waipenda sana dunia kupita mipaka. Akatoka katika rutba kubwa Allah aliyompa na daraja kubwa, akajishukisha chini. Wengine hasadi zao mbaya sana mpaka waimba. Yani amemuona mwimbaji fulani apata senti, awacha Qur'ani kwa kuwa kaambiwa una sauti nzuri waweza kuwa mwimbaji, kawacha kusoma Qur'ani ageuka kuwa mwimbaji. Kwani hamjui watu wafanya hivyo? Wafanya. Wengine kwa hasadi zao mpaka wakuwa waganga washirikina. Mpaka yule bwana namuona apata senti. Oh, kazi gani mganga? Mimi pia nitakuwa mganga. Watu wafanya haya mambo yote. Mimi nawaambia wallahi, katika mujtamaa wetu kuna mambo ya ajabu ajabu yafanyika. Mtu akatoka kwenye uimamu akawa mchawi, lakini kwa makhurafi yafanyika haya mambo. Khatibu alikuwa khatibu wa Ijumaa, imamu, mara ghafla napiga ramli ya kioo live, kabandika mabango kila mahali, ustazi ye kunani? Kumbe kaona kuwa hapati ye, wenzake wapata. Na haya mambo kuhusudiana yako mengi sana leo. Wallahi hasadi imekuwa nyingi sana. Kwa nini fulani, kwa nini si fulani? Sasa haya maradhi yakiingia kwa tulabi ilmu ndio kabisa ishakuwa balaa. Waweza kumwona mtu amzungumza mwenzake hana sababu yoyote. Kunani bwana? Bwana. Kunani, kuna nini? Ndugu yako yule ana nini? Wajua bwana, kumbe ni hasid. Yahsuduhu. Kwa nini Allah amemfungulia yule katika ilmu ambayo yeye hana? Labda pengine Allah amempa fasaha katika khutba ya Juma, akitoa watu wamuelewa, basi akisikia asifiwa, hayuko ile ndugu yake pale, asikia mtu asema mashallah bwana, ni swali msikiti fulani pale, kuna yule kijana talib ilmu yule, khutba zake zaeleweka. Zaeleweka gani bwana? Nini bwana? Hamna chochote pale, anadanganya tu yule, mwanzo zile khutba zangu mimi ndo namwandikia. Kwani hamjaona watu wafanya hivyo? Wallahi wako watu kwa namna hiyo. Kuna mmoja mimi nakwambia nilivyokuwa bado kijana mdogo, nakumbuka kuna mmoja alikuwa akitoa khutba mashallah aeleweka. Wallahi wa billahi wa tallahi, sisemi kitu natunga, nasikia kwa masikio yangu. Yule bwana msikia mwenzake wasifie, yeye pia yatoa khutba pale, asikia mwenzake hapana, mashallah anatoa khutba mzuri. Yule andikiwa na mke wake. Wewe ulikuweko? Kwa masikio yangu namsikia mwambia yule mzee anayemsifu yule khatibu mwingine ambaye hayuko pale, asema yule yuandikiwa khutba na mke wake, kwani waweza kuandika khutba kama ile yule? Yajaje haya yote? Yesh tahsud an-nas ala ma atahum Allah min fadli. Na wala usifikirie ukimhusudu ndugu yako kuwa basi ile neema itamuondokea. Utakula huu asemavyo wenyewe. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Hata ukafanya nini huwezi kuizuia rehma ya Allah akimfungulia mja wake, ataipata, ataipata. Wewe nenda juu, ruka chini, kesho upate heart attack. Ukuta mtu ana maradhi ya moyo, kumbe ameona gari ya mtu. Kunani, utakufa. Na Allah atazidi kumneemesha yule mja. Usione kuwa ukimhusudu ndio apate, ndio azidi kumneemesha. Neema za Allah hauwezi kuzizuia wewe kwa hasadi yako. Kaanza kumsengenya ndugu yako, wamzungumza vibaya, wamzungumza hivyo, wamzungumza hivyo, kwa sababu Allah akamfungulia bwana. Basi katika nini? Katika jambo la kidunia, na huku kwengine katika jambo la kidini. Akamuona mwenzake mashallah, Allah amempa fahamu, yuhifadhi, yuelewa, kahifadhi Qur'an, hifadhi mutun. Kwa nini yule amche? Fanya bidii, wacha uhasidi, na muombee ndugu yako, na wewe malaika atikie amin walaka bimithli. Si kumhusudu ndugu yako mpaka mwisho anza kumfanyia uadui, waanza kufanya vituko. Kuna watu wako namna hiyo, Atafuta sababu, mara umuona tu amemkaripia mwenzake, jinga yule, mimi hata ni kumbe alikuwa yeye atafuta hiyo sababu, ana mambo yake yeye, makosa. Wala yahsuduhu. Qala alulama inna alhasada thalathu maratib, uhasidi uko katika daraja tatu. Alula, ya kwanza, karahiyatu husuli ni'mati lilghair, huyu ana yake huyu hapendi mwingine apate neema, si ati ashaipata, kabla hajaipata hataki aipate, kwa hapendi kumwona mtu yoyote ameneemeka na neema yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakawabakie wote hivi hivi tu. Wasema bana, wasema kuna wataja katika ngano za urongo zile zamani tukisoma shule, katika vile visa lakini vina hikma ndani yake. Sema kuna bwana mmoja hasidi kweli kweli. Mfalme alimuita akamwambia, tagua chochote utakacho, wenzako nitawapa mbili. Chochote utakacho wewe, ukisema nataka nyumba, wenzako wote raia nitawapa mbili mbili, wewe utapata moja. Chagua utakacho. Wataka shamba, mimi nitawapa mashamba mawili, wewe nitakupa moja. Mfalme nitoboe jicho. Mfalme nitoboe jicho. Yani akitobolewa yeye moja, wenzake wote wawe vipofu. Salala. Ni hamjasikia vihekaya za mahasidi? Subhanallah. Tu. Yani hakufikiria chochote, mtoboe jicho. Yeye yuradhi lile jicho lingolewe, lakini wenzake wapate mbili mbili, yani wawe vipofu wote, abakie yeye uona na moja. Kuna wengine wafikia hali hapendi kusikia mwenzake ameneemeka. Huyu daraja yake huyu. Athania an yatamanna zawala an-ni'mati anhu, wa hadha ashaddu min al-awwal. Huyu wa pili sasa, ile neema tayari ndugu yake anayo, atamani ile neema ikose yule. Kama ni gari, inshallah apate ajali yule, apate ajali avundike maguu, alafu ile gari yake asione tena. Wako watu kwa namna hiyo. Yule ana nini yule? Ana mali, inshallah ibiwe. Haingii majambazi basi akamwibia. Watu wote waibiwa, mbona aibiwi? Yani hana raha, ataka yule ile neema aliyokuwa nayo aikose. Kwa nini yule ana neema hii? Neema yote ile. Na hii wanayo pia hata ahlul bid'ah wanayo dhidi ya ahlus sunna, wanayo sana hii. Na ahlus sunna wajishughulisha na ilmu na nini, basi wajifanya nsoma, fanya nsoma, si ukae usome pia wewe khurafi. Hasadi ya nini? Nyi mwawahusudu sana ahlus sunna. Utaona wakizungumza sema wajifanya tu wale, fanya soma kazi soma tu saa zote wajifanya soma kweli kweli. Hasidi huyo, utakufa na hasadi zako dhidi ya ahlus sunna. Kwa huyu ni mbaya zaidi kuliko wa mwanzo. Wathalitha wa hiya ashaddu minhuma, na kuna ya tatu sasa, huyu amefika juu kabisa katika uovu wa hasad. An ya'mala ala izalatiha, huyu sasa yuwafanya mikakati, si kuwa yuwachukia tu kwa moyo wake, afanya mikakati ya kumwangusha yule ndugu yake. Fayukhattitu wayudabbiru lizawali ni'mati an akhihi, apanga mipango, vipi nitamuondolea ile neema yule ndugu yangu. Kwa kama kuna mahali wapata kazi, wacha niende kule nikamtilie fitina. E bwana, yule fulani wajabu, yule mwivi yule, kumbe mongo, msimpe mali akija hapa kwenu, amtilia maneno kwa juu. Pengine labda kuna mtu fulani afanya naye kazi, waaminiana, waja pale, we yule bwana atakuja atakwambia ataka kwa deni, usimpe, miashaniibia yule, atakutia skuli yule, kumbe muongo. Yuwaenda tu amharibie, na yuwapanga aswa njia gani nitatumia niende nikamharibie, na afurahi akiona ile mipango yake imekuwa, kumbe hajui ilikuwa Allah ashaandika tangu na mwanzo itakuwa hivyo itakuwa. Lakini hawezi kuzuia mtu riziki ya mwenzake, hata akienda mbio kwa kiasi gani, huwezi kuzuia riziki ya mwenzako. Kwa kuna watu upanga, waje kuona tu wameingia maofisa wa ushuru, kumbe jamaa akakupangia, fuateni lalipi ushuru ile, kumbe uongo, kamsingizia tu mwenzake.
Atolewe roho kisha ngeti vipi umpata kitu finyeni ule, kunani ndugu yangu, yajaja yote. Lakini watu wafanyiana mambo kwa ajili ya kuwapangia mikakati wenzao waanguke katika zile neema Allah alizowapa. Sasa si hii ni katika dunia. Sasa we shangaa na talib ilm. Sasa talib ilm apanga mikakati yule mwenzake aanguke, tumwambie aseme hivi, akisema hivi kisha tutafanya hivi, kisha akisema hivi tutafanya hivi. Unaona sasa, alafu tutafanya hivi. Wewe wajisumbua tu wewe. Arrafi'u al-khafidhu Allah subhanahu wa ta'ala, anayemnyanyua anayemtaka ni Allah na anayemwangusha anayemtaka ni Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa wewe huwezi bwana kumwangusha yoyote wala kumnyanyua yoyote. Allah akitaka kumnyanyua mja wake atamnyanyua, akitaka kumshusha atamshusha, wala hakuna anayeweza kumnyanyua. Kwa usijisumbue, wapata tabu, wapanga mikakati na nini kwa ajili ya ndugu yako anguke, huwezi. Ikiwa Allah amemwandika wa kunyanyuka, huwezi kuzuia. Qala wala yusi'u dhanna bi ahadin illa biman yastahiqu, wala hana dhanna mbaya na watu isipokuwa yule anayestahiki kudhaniwa vibaya. Falaslu inda almuslimi huwa ihsanu dhanni bi ikhwanihi almuslimin, asli juu ya muislamu ni kumdhania vizuri ndugu yake muislamu, kama qala Allah ta'ala ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhanna sana, jiepusheni na dhanna nyingi hizi, jiepusheni nazo. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا تظنن بكلمة خرجت من في امرئ مسلم سوءا وأنت تجد لها في الخير محملا. Usidhanie kwa neno linalotoka katika kinywa cha Muislamu, usilidhanie vibaya wakati kuna kipengee waweza kumdhania kheri, basi iweke katika ile kheri, umdhanie kheri. فالواجب على المسلم أن يحسن الظن بإخوانه وأن يحمل أفعالهم على المحامل الحسنة. واجب يا مسلم أو نظن nzuri kwa ndugu zake na matendo yao wanaoyafanya ayabebe katika muono mzuri, ayaangalie kwa upande mzuri. Wal-i'tidharat allati tubna ala husni adh-dhann, awe atampa udhuru le ndugu yake, na hizi nyudhuru hujengewa kwa dhanna nzuri kwa ndugu zake. Illa in dhaharat umurun bayina wa wadihatun tad'u ila isaati adh-dhann, isipokuwa kukidhihiri mambo yakawa ya kupelekea wewe katika kumdhania vibaya. Kweli na kudhania vizuri, lakini kuna sehemu ukijiweka utadhaniwa vibaya. Kwa hivyo ni lazima na wewe pia kama Muislamu ujichunge, usijiweke mahali ambapo watu watakudhania vibaya. Kwa uwezi kuwa kwa mfano wewe maskani yako ni baa, kisha wasema mimi si mlevi, watu wasikia harufu ya pombe ukipita, sasa mimi sijalewa ba, wala mimi si mlevi ba, tudhaniane vizuri. Wewe watoka wapi huko? Wewe watoka ndani ya baa. Nilikuwa ninamwagukiwa kidogo. Unajua kila siku nikipita pale kuna jamaa mmoja yuamwagia pombe kidogo. Wewe mlevi wewe. Kwa sababu nani atakudhania vizuri wakati wewe wajiweka katika sehemu mbaya? Na hapa ndio utaona baadhi ya watu wakwambia wewe usijali watu bwana, wewe nenda kokote. Uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale masahaba innaha Safiya, ili wasije wakamdhania vibaya. Huyu ni mke wangu Safia, angalieni ni mke wangu huyu, ili wasije wakamdhania vibaya. Sasa wewe usijiweke mahali pabaya kisha ukataka kudhaniwa vizuri, na hali ya kuwa wajiweka mahali pabaya, umejichagulia mwenyewe kudhaniwa vibaya. Na mara nyingi wanaojiweka katika sehemu ambazo ukiangalia utakuta qarain zapelekea kuwa huyu mtu ni wa aina hiyo, kuwa ni hivyo hivyo, lakini sasa hataki kugunduliwa, yeye ataanza kutumia maneno kama hayo. Msidhaniane vibaya, msidhaniane vibaya, lakini jiweke katika hali nzuri, usikae mahali pabaya ukitarajia watu watakudhania vizuri. Qala yahsudu biilmin, walmuradu bilhasadi huna alghibta. Ghibta ni aina ya hasad, lakini hasadi nzuri, yani atamani na yeye kuwa kama fulani katika kheri.
Na hili halikukatazwa kisheria. Kwa na mimi pia natamani nijue kusoma Qur'ani kama fulani, ningelikuwa nasoma. Na mimi pia natamani ningelikuwa na mali kama fulani, na mimi nikatoa sadaka, nikasaidia kama anavyosaidia fulani. Bali hii wapata ajri kwa nia yako nzuri, hii wapata ajri. Lakini hutamani imuondokee yule, watamani na wewe uwe kama yeye katika kufanya khairi. Kwa mfano, qala wa hiya allati jaat fi hadithi an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la hasada illa fi ithnatayn, ay la hasad mamduh illa fi ithnatayn, hakuna hasad inaosifiwa isipokuwa katika mambo mawili. Na hasad hii si zile ambazo tumetaja, zile za wale watu wa kutamani neema siende kwa wenzao, la. Rajulun ataahu Allahu malan fasullita ala halakatihi fil haqqi, mmoja ni yule ambaye Allah amempa mali kisha mali yake akawa iweimaliza katika haki, ajenga misikiti, achimba visima, asaidia mayatima, asaidia wale wajane, familia yake awaangalia vizuri, ndugu zake wa karibu ambao hawana uwezo awasaidia, kila anavyoweza kufanya njia za kheri afanya. Basi huyu wa kuonewa hasad ya ghibta, kuwa mtu atamani kuwa kama yeye. Wa rajulun ataahu Allahu alhikma ay alilm fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na mwingine Allah amempa ilmu ikawa auhukumu kwa ile ilmu Allah aliyompa baina ya watu kwa haki na uadilifu, na iwaifundisha ile ilmu, awafundisha watu ile ilmu, utamani kuwa kama mfano wake, basi hapo sawa. Falghibtatu minhu takunu biilmin, ile ghibta ile huwa kwa ilmu. Fala yaqa'u fi nafsihi karahiyatun linni'mati allati hasalat, isiingie katika nafsi yake kuichukia ile neema iliyopatikana kwa yule ndugu yake. Wala tamannin lizawaliha, wala kule kutamani imuondokee ile neema, la. Wala amal ala izalatiha, wala hafanyi matendo na vitimbi kwa ajili ya kumuondolea ndugu yake ile neema imuondokee. Walakinahu yatamanna an yakuna mithla ikhwanihi fil khair, lakini atamani kuwa kama mfano wa ndugu zake katika khairi, na yeye pia afanye khairi. Qala wala yaghbitu illa fi umuri alkhair, na wala hawi na ghibta na ile hasadi mzuri isipokuwa katika mambo ya khairi. Hakuna khairi kwa wewe kutamani kuwa na mali ili ufanye uchafu kama fulani. Sasa hapo kuna khairi, si ghibta hiyo sasa. Huo ni ujinga sasa. Na ndio maana hapa akasema yahsudu biish biilmin, kwa ajua yale mambo ambayo atakikana atamani kuwa kama wenzake, ambayo ni mambo ya khairi. Qawluhu wa yadhunnu biilmin wa ma ba'dahu insha Allah ta'ala, ili kueleza katika kikao vinavyokuja. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.